Naitwa Emmanuel Sosthenes, ni mwanasheria na pia ni wakili kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto WILAC kilichopo Kinondoni, Dar es Salaam. Napenda kuzungumzia ibara ya 12 kama ambavyo imetajwa katika tamko la kimataifa la haki za binadamu la 1948. Ibara ile inasema wazi kwamba ni haki ya mtu kutoingiliwa faragha, maisha binafsi na familia. Ibara hiyo sasa katika utekelezaji wake imekuja kuchukuliwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 katika ibara ya 16 ibara ndogo 1 na ibara ndogo 2. Ile ibara imeweka wazi haki na faragha na usalama wa mtu. Katika utekelezaji sasa wa sheria ndogo ndogo ambazo kunapokuwa kuna ibara mama lazima kuwe kuna sheria ya kutekeleza ibara hiyo. Hapa kwa mfano tunaenda kuzungumzia sheria ya mtoto. Sheria hii ambayo imetungwa na Bunge mwaka 2009 imeweka wazi katika kuzungumzia faragha na ulinzi binafsi wa mtoto. Mfano mzuri katika hata kanuni ndogo ndogo ambazo zimetungwa kupitia sheria mama ya mtoto ni uendeshaji wa mashauri ya mtoto wanaokinzana na sheria, ambapo huendeshwa katika mahakama za watoto, hutoa nafasi ya mtoto kulindwa, kuwekwa faragha ili kutokumwepusha mtoto na changamoto zingine. Hivyo imetoa haki kwa mtoto. Pamoja na hilo pia kuna sheria ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2022 kupitia sheria namba 11 inayozungumzia ulinzi wa taarifa binafsi, na hiyo imetokana baada ya kuwepo sasa na udukuzi wa taarifa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Serikali ikaona lazima kulinde faragha na idhini ya mtu pindi taarifa yake na maisha yake binafsi yanapowekwa kwenye mitandao ya kijamii kuwe kuna ridhaa. Kwa hivyo kupitia utekelezaji wa hizo sheria mbili tunaonekana wazi kabisa ibara ya 12 katika tamko la kimataifa la haki za binadamu pamoja na ibara ya 16 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona namna gani imeweza kufanyika utekelezaji mzuri wa hizo ibara. Asante sana.